Injinia ana roho mbaya sana. Na niseme tu injinia ni katili sana. Ukirudi nyuma 2012, 13, 14, 15, 16, 17 mpaka wanakuja kufika, unakuja kupata hichi kizazi cha Barcelona na Madrid, ile ya moto kabisa, ile ya El Clasico, ambapo mchezaji bora yoyote duniani hatakiwi kucheza ligi yoyote zaidi ya kucheza Madrid ama Barcelona. Unakumbuka hiyo enzi eh? Injinia anataka kufanya ukatili mmoja ambao kile nikimtafakari namuona ni mtu mmoja ambaye anatengeneza kitu ambacho kitawatesa wengi sana kwa muda mrefu. Injinia hatengenezi timu kwa ajili ya ligi kuu ya Tanzania. Injinia anatengeneza timu kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Na hata asipofanya vizuri msimu huu, matarajio yake kila msimu ambao Yanga watafanikiwa kuingia katika mashindano ya kimataifa, lazima waweke statement kwamba tulikuwepo hapa msimu wa 25-26, tulikuwepo hapa msimu wa 26-27, tulikuwepo hapa msimu wa 27-28. Yaani nafikiri ndicho kitu ambacho engineer anataka kukitengeneza, kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja wa karibu sana, mawasiliano yanayoendelea kati ya klabu ya Wydad na Engineer Hersi yanaweza yakafanikiwa, na ushawishi mkubwa anaufanya Stephane Aziz Ki, first born wa Engineer Hersi Said, akimsaidia babake kuhakikisha ya kwamba ana secure sign ya Suleiman Mwalimu, na Mwalimu yuko tayari 100% kucheza Yanga kwa sababu alichokuwa anakitegemea kukuta Simba kwa maana ya kupata game time na mambo mengine anayakosa, na kwa sababu yuko kwa mkopo na dirisha dogo limefunguliwa, Engineer Hersi hana haja ya kuzungumza na kiongozi yoyote wa Simba, anakwenda kuzungumza na mwenye mwali ambaye ni Wydad. Na mchezaji akionyesha hisia zozote za kuipenda Yanga, Simba hatakuwa na chochote cha kufanya wala kuwa na namna yoyote ya kumzuia Mwalimu kwenda Simba. Ombi lao labda waombe tu Mwalimu asipende kwenda huko. Kwa nini injinia anamtaka Suleiman Mwalimu? Suleiman Mwalimu ni miongoni mwa mastreka bora wazawa tunapozungumza katika ardhi ya Tanzania. Alafu umri wake pia unamruhusu. Na kama utakuwa na kumbukumbu, kabla hajaenda Wydad, Yanga walishawahi kuhitaji huduma ya Suleiman Mwalimu, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. Kwa hiyo kuna namna injinia anatengeneza kitu ambacho kina mahadhi kama hizi timu za Uarabuni, wakina Wydad, wakina Ahli, wakina Esperance de Tunis, wakina FAR Rabat au yani kwamba kila kilicho kizuri tukikiona tunakitaka. Na nafikiri injinia sasa anakwenda kufanya ukatili ambao utawahuzunisha wanasimba wengi sana. Kitu ambacho akifanikiwa kumpata Suleiman Mwalimu, ana uwezo wa kucheza kamari kwa striker yoyote mgeni na akamrelease, kupunguza gharama, akaendelea kupata huduma ya Suleiman Mwalimu, kwa sababu Suleiman Mwalimu ni goal poacher, ni goal scorer, ni striker ambaye analijua goli vizuri, ana experience ligi ya ndani anaijua vizuri, mashindano makubwa ya kimataifa sio mgeni, kwa sababu ameshaishi katika hivyo viunga na ameprove katika national team alipopewa nafasi ya kucheza. Kama unakumbuka na mechi ya Morocco, sio? Aliprove thamani yake, akaprove uwezo wake, akaprove namna gani ambavyo anaweza akawasumbua mabeki hata wakubwa na akaweza kufanya kitu. Na kwa falsafa ya Engineer Hersi na mbinu anazozitumia, anavyoweza kuzungumza na wachezaji tofauti tofauti, especially hao ambao wenye umri mdogo, promises anazowawekea na mifano anazo cite. Muangalie Fiston Kalala Mayele, muangalie Stephane Aziz Ki, muangalie mtu kama Clement Mzize. Watu walikuwa wanamtaka gharama kubwa, lakini tunataka tumtengenezee brand, sio kama umeelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wachezaji wengi sana Wanatamani kwenda Yanga, na ndio urahisi anapokuja kuupata Engineer Hersi, ila sura yake na matendo yake haviendani.
Kwa hiyo kiuhalisia, Machanga Junior, kwamba taarifa ambazo zipo za ndani kabisa kwamba Yanga kupitia kwa Engineer Hersi wameanza mkakati wa kumsajili ama kumchukua kwa mkopo mchezaji Selemani Mwalimu ambaye anahudumu kwenye klabu ya soka ya Simba kwa mkopo kutokea Wydad.
Na hichi kinachoendelea kina asilimia kama 80 kama sio 90 kukamilika. Kina asilimia kama 80 plus kuweza kukamilika. Unajua watu wanamuona Engineer Hersi amekaa tu pale New Amaan Complex, amekaa kule Gombani, yuko Zanzibar ufukweni, ni kama anaona kama msela fulani hivi anakula bata. Jana tulimuona, jana majuzi tulimuona kwenye tafrija ya mtoto wa GSM ambaye alikuwa anafunga ndoa. Alikuwepo pale Engineer Hersi pamoja na viongozi kadhaa wa Yanga. Unaweza ukaona hiyo bond na huo uhusiano mzuri, unatoka kwenye ofisi unakuja kwenye level ya familia, unaweza kuelewa. Lakini pia walikuwepo watu mbalimbali. Watu wakimwona engineer vile wanaamini kwamba ni mtu amekaa tu anapuyanga puyanga ama ni mtu yuko yuko tu. Mechi ya Yanga na Singida, Engineer Hersi asubuhi yake alikuwa Kampala, Uganda, kutana na rais na akafanikiwa kusecure signing ya mchezaji mmoja, sio? Jioni yake usiku alikuwa New Amaan Complex akishuhudia vijana wake wakifanya kazi kubwa, sio? Leo tunamuona yuko Zanzibar, jana alikuwa Dar es Salaam kwenye event kubwa ya mtoto wa GSM kwenye ndoa yake, lakini pia alikuwa katika maeneo mbalimbali. Angalia leo hii tunazungumza, ni mtu ambaye anafanya mawasiliano Wydad waliopo Morocco, sio? Lakini angalia namna gani ambavyo anakwenda kutengeneza kikosi cha Yanga. Hebu jaribu kuangalia depth ama upana wa kikosi cha Yanga utakavyokuwa. Una Suleiman Mwalimu, una Clement Mzize, una Max Mpia Nzengeli, una Pacome Pedro Zouzoua, una Okelo, una Dep pale juu, una Prince Dube Mpumelelo, una Mwanengo, una Edmund John, una Chikola, una watu kama wakina Duke Ogabuye, una huyu Msukuma ambaye amechukua uraia, una mtu kama Damaro, una mtu kama Mudathir Yahya Abbas.
Mwanengo.
Angalia backline ya Yanga ilivyosheheni wachezaji wawili wawili katika kila eneo. Kwa hiyo kuna kautaratibu fulani hivi injinia anataka kutengeneza kwamba mwalimu yoyote atakayekuja hatapata shida yoyote kupata mchezaji wa aina yoyote anayemtaka, kwa sababu ndani kunakuwa na nguvu, nje moto, ndani moto. Kwa hiyo ni mwalimu yaani ni kama mwalimu anatengenezewa mazingira, achukue jezi tu afanye hivi, atakayedaka haya ndeni mkacheze, anakuwa na uhakika, sio? Lakini namna gani ambavyo injinia anapambana kuhakikisha kwamba Yanga hii inaendelea ku maintain status yake hapa hapa ilipo mpaka kufika kwenye climax. Na haya yote yanatokana na nguvu kubwa ambayo yanajengwa na unit na good governance ambayo anaizungumzia yeye. Kwa hiyo Suleiman Mwalimu anakwenda kuofa kitu kikubwa sana Yanga. Angalia pesa aliyokuwa nayo Suleiman Mwalimu. Mzize ni mzuri lakini hawana utulivu wa kusimama kwenye box. Dube ni mzuri ila hana utulivu wa kukaa kwenye box. Hawa wote wanaweza wakatokea pembeni, lakini pia kumbuka pembeni una mtu kama Okelo, pembeni una mtu kama Pacome Pedro Zouzoua, sio? Hawa mastreka wengine ambao wanaweza kuwacheza kama wingi za pembeni, lakini angalia unampata mtu kama Dep Mwangola striker, alafu unampata mtu kama Suleiman Mwalimu. Hawa wote ni washambuliaji asilia ambao ni wafungaji, wanalijua goli. Suleiman Mwalimu analijua goli kweli kweli. Angalia pasi ya upendo ambao aliitoa Suleiman Mwalimu katika mechi ya Morocco kumpa Msuva. Isivyo bahati Msuva akafanya alichokifanya, sio? Kwa Suleiman Mwalimu anakwenda kuisaidia pakubwa sana Yanga. Na kama haya yanayoendelea kwa asilimia 80, nazungumza asilimia 80 kwa sababu aliyenipa hizi taarifa ni mtu ambaye ninamfahamu, tunafahamiana, tunapeana taarifa mbalimbali, anaulizia baadhi ya wachezaji na taarifa pia yani ni mwandishi ambaye anatumiwa na vilabu vikubwa vya hapo kwenye hizi nchi za hapa Uarabuni kuweza kufahamu baadhi ya profiles za wachezaji wa Kitanzania na wa Kiafrika. Kwa hiyo
Kwa kiuhalisia kwamba scouting ya Simba ni nzuri kwa sababu Mwalimu ameonekana na Simba na Yanga washaanza kumtamani.
Yanga walimtamani mwalimu toka kabla hajaenda Wydad. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri. Yanga wamemtamani mwalimu kabla hata hajaenda Wydad. Ofa ya Wydad ilikuwa kubwa kuliko ya Yanga. Nafikiri kuna vitu vingine vingi vingi vikatokea hapo, akaopt kwenda na Wydad. Ndio akaenda mpaka kucheza na Simba nao walikuwa wanamtaka pia.
Lakini si wakawai.
Of course Simba wao wakati Simba wanakwenda kumchukua kwa mkopo, Yanga walikuwa na focus na vitu vingine. Walikuwa
Kwa hiyo
hawakuwa na huo uhitaji. Na kwa nini Engineer Hersi anamtaka Suleiman Mwalimu sasa hivi? Anamtaka Suleiman Mwalimu sasa hivi kwa sababu anajua anahitaji kuwa na striker mmoja national team player ukimtoa Mzize
na kwa jinsi ambavyo kwenye haya mazungumzo juu ya hile mchezaji mwenyewe ameonekana kukubali kujiunga na Young Africans.
100%.
Iko hivyo.
Kwa sababu alichoamini yeye kwa quality yake na ubora wake, akienda Simba anakwenda kuanza. Lisivyo bahati, walimu wote waliomkuta wawili kama sikosei, Fadlu Davids pamoja na Pantev, wote walikuwa hawamwanzishi, walikuwa wanaanza wengine mpaka huyu aliyekuja tunangojea atakapokutana naye kama atafanya maamuzi hayo hayo. Lakini kutokana na hicho, na mwalimu pia anajielewa, anatamani kucheza, na mchezaji wa mpira wa miguu unatakiwa kupata game time ili kiwango chake kiendelee kuwa bora zaidi. Na hapo ndipo ambapo mwalimu anapishana na watu wengi sana. So kwangu mimi isivyo bahati, mwalimu amepambana, na akifanikiwa kwenda Yanga basi ni daraja lingine la kwenda kukuza kipaji chake na kuendelea mbele zaidi.
Lakini tukienda kwenye mchakato wa usajili, licha ya mwalimu kucheza pale Simba kwa mkopo, lakini kuna makubaliano maalum. Sidhani kama kuna uwezekano wa kumchukua moja kwa moja bila kuwa na mazungumzo na klabu ya Simba baina ya Simba na Wydad.
Mchezaji akiwa kwa mkopo, mwenye mali ndo ana cha kuamua. Ni swala la kutoa kuzungumza na kutoa maelekezo tu kwamba Simba wanayo sababu kisheria ya kumzuia Suleiman Mwalimu, Wydad kukubaliana na mtu mwingine na mchezaji wao wanamuona achezi. Sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo wana Simba watarajie hili kwamba lolote litakatokea kuhusiana na mwalimu.
Hilo ni moja. Hilo ni moja. La pili ambalo litawauma wana Simba zaidi, bwana wanalambalamba wanamtaka Elie Mpanzu Kibisawala.
Sana mkataba lakini na Simba.
Hakuna mkataba ambao hauvunjiki shekhe.
Simba aridhie, akubali.
Mchezaji atakaporidhia, wewe ambao unamiliki utataja gharama yako. Wewe unayemiliki utataja gharama yako.
Kwa hiyo Azam nao anamtaka Mpanzu.
Azam wanamtaka Elie Mpanzu. Wakati haya yote yakiendelea, unajua bwana, kuna kitu kimoja ambacho mimi naendelea kusema. Kama kuna timu katika ardhi ya Tanzania ilishawahi kuwa na makocha bora ni Simba Sports Club. Simba Sport Club. Anzia kwa Uchebe mpaka hapa tulipo leo. Angalia class za hawa makocha wote waliokuja Simba. Huwezi kuniambia kwamba tatizo ni hawa makocha. Nitakukatalia mpaka naingia kaburini. Nitakukatalia mpaka naingia. Wakati watu wanapambana kusajili timu, watu wanapambana kuboresha vikosi vyao, watu wanapambana kuhakikisha ya kwamba wanapata timu imara kwa ajili ya mashindano ya ndani na ya nje, watu wanapambana kwa ajili ya kumaintain status zao katika timu zao. Simba anapambana kumrudisha Clatous Chota Chama ili kuwafurahisha mashabiki. Ili kuwafurahisha mashabiki.
Mashabiki
Wakati injinia anasafiri kwenda kumchukua Allan Okello Uganda, Dube akiwa anakuja na Depo, wakati injinia anafanya mazungumzo kuhusu mwalimu, Simba wanapambana kumpata Clatous Chota Chama ili wanachama wao wafurahi. Wakati hayo yote yanaendelea, Simba anakwenda kumsajili striker mpya anaitwa nani huyu? Ambaye yes, kutoka Mbeya City.
kutoka Mbeya City ama?
Sio mchezaji mbaya, lakini pale Simba hatapata hiyo muda wa kukua, ni kama wanakwenda kushusha grafu yake. Bora hata angeenda TRA angepata game time akacheza.
Lakini wanahusishwa kuna beki kutoka Asante Kotoko, beki Kitasa ni Mkongo huyu ambaye anahuduma Asante Kotoko. Simba.
Kaka nisikilize mimi, Simba hawahitaji beki, Simba hawahitaji mshambuliaji, Simba hawahitaji Namna yoyote ambayo unaifikiria wewe. Simba wanahitaji uongozi uliothabiti. Nilikuwa namsikiliza kaka yangu Julio kwenye mahojiano yake fulani alofanya, akasema nimeamua kujilipua ili mnitukane, ili mniseme, lakini tunaomba viongozi wanaotoka upande wa mwekezaji wote watupishe. Ikiwezekana mtu achie Simba yetu, tutamtafuta mtu mwingine ataweka fedha, tutaendesha. Anasema kuiendesha Simba sio kazi ngumu hata kidogo, ni kazi nyepesi mno, kama kumsukuma mlevi kwenye mlima. Huyo ni Julio.
Kuendesha Simba ni
Sio kazi ngumu kama ambavyo watu wanaiportray kwenye taasisi.
Kama wana pesa.
Pesa zinapatikana. Nembo, chapa ya Simba ni kubwa mno.
Simba hii kuna
Chapa ya Simba na ubovu huu unaouona,
tambua, Simba hii kuna kipindi kulikuwa na changamoto ya kifedha.
chapa ya Simba hii unayoiona leo ina majanga na maseke yote. Ikiwekwa sokoni ina gharama, ina thamani kubwa sana.
Kwa hiyo naye hapa umeungana na Julio, si ndio?
Tatizo ndio ambalo tunalisema kila siku. Nimekwambia hivi, nitajie kocha yoyote mbovu aliyewahi kupita Simba, kuanzia kwa Uchebe kuja huku au kuanzia kwa Gomez kuja huku mpaka leo, nitajie hata mmoja. Hajawahi, hamna kocha mbovu. Na ndio timu pekee ambayo ina bahati ya kupata makocha wazuri kweli kweli. Lakini mwisho wa siku wanaambiwa makocha ndio wa matatizo, waondoke, Matola abaki pale, ataletewa mwingine. Wewe ujiulize. Na Beka ameomba, amesema wachezaji wa Simba ni daraja C.
Steve Barker kocha huyu.
Yes.
Kwa anahitaji daraja A.
Anasema hawana kiwango cha juu cha ushindani, ni daraja C. Klabu ya Simba, mwalimu anakuambia wachezaji wake ni daraja C. Je, Chama ni daraja gani? Striker kutoka Mbeya City ni daraja gani? Beki kutoka Asante Kotoko yule mzee anayekuja ni daraja gani? Tunaenda hivyo, na mwalimu anahitaji wachezaji kama watano, na watakachokifanya wao watampa wachezaji watano wanaowataka, ila sio ile klasi anayoitaka yeye. Wataambia ulikuwa unataka yogurt, tumekosa yogurt, tumekuletea maziwa mtindi. Ulikuwa unataka tui la nazi, tumekosa tui la nazi, au maharage ungia na maziwa. Tumekosa majani ya chai, tumekuletea sukari. Kaanga sukari hiyo, weka maji, chai itatokea tu. Hicho ndipo ataenda kufanyiwa mwalimu. Na kwa hulka ya Beka, anaweza asimalize duru ya pili na Simba. Kwa hulka ya kwake mwalimu Beka, kwa sababu kilichomtoa South Africa, wenye klabu waligeuza klabu kama feeder club, kwamba wao kazi yao ni kukuza vipaji, kuzalisha. Anakuja Mamelodi anachukua, Kaizer Chiefs wanadua, Orlando anachukua, wengine wanapelekwa nje. Akaambia no, inabidi tukue. Kwa hiyo akaitisha baadhi ya big players ambao wanawataka yeye ili asogee kutoka pale. Kumbuka amekaa miaka 8 kwenye ile klabu ya Stellenbosch na amewazalishia talanta nyingi sana. Changamoto, kila talanta akiikuza inauzwa, na akiitisha watu hawapewi. Akaona msinisumbue, mimi akaachana nayo. Asichokijua ama isivyo bahati, amekuja Simba ambapo utaitisha tui la nazi utapewa maziwa.
Kwa hiyo Machange, tuzungumze, tuweke bayana kwamba wanasimba wajiandae na hili la mwalimu kwenda Yanga.
Wanasimba wakae tu mkao wa kuendelea kuvumilia na maumivu mengi. Mwalimu atakwenda Yanga kwa ninavyowajua Wakongomani, na pale kuna kocha kutoka Kongo,
Wapi?
Azam Ibenge, si ndo anamtaka Elie Mpanzu Kibisawala.
Ibenge.
Niamini mimi, kama waliweka clause ya kuvunja mkataba ndogo, watajutia sana, kwa sababu Azam hataona hatari kuilipa hiyo kimkataba na akamchukua mchezaji, hataona hatari.
Lakini niseme kitu kimoja, kama kuna kiongozi mwenye roho mbaya kwa maana ya mpira ni Engineer Hersi. Hatamani kitu kizuri kishaini kikiwa mbali na yeye.
Kwa hili la mwalimu.
Kaka, nimekupa kazi, nitajie mastreka watano bora wazawa. Mwalimu humo ndani yumo. Panga utakavyopanga, pangua utakavyopangua, watano wazawa mwalimu yumo. Nipangie wanne wazawa, mwalimu yumo. Nipangie watatu wazawa, mwalimu yumo. Nipangie wawili wazawa, mastreka bora wawili wazawa, mwalimu yumo. Kwa hiyo mwisho wa siku kama Yanga wakifanikiwa wakamalizana vizuri na Wydad, hata kama kwa mkopo amalize tu duru hili hapa, Yanga bingwa msimu huu, Simba anafungwa tena, na Yanga anaweza kwa mara ya kwanza akasogea katika mashindano makubwa, akafika hatua kubwa zaidi kuliko hapo.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.